Mwanaume usipende sana kuwa unanyoa kipara. Kipara ngoto unakuta unanyoa kipara, nywele zote unatoa, ndevu zote unatoa, inakuletea mikosi, inakuletea nuksi. Hata kama ulikuwa na projekti zako kubwa, unaweza ukajikuta zinaanza kuharibika. Mungu alivyokupa ndevu, alivyokupa nywele za kichwani, maana yake ni utukufu. Ni utukufu. Kwa hiyo unapotoa ndevu zote, angalau basi uzipunguze, usizitoe zote. Usinyoe kipara kabisa, yani kile kipara, yani kipara ngoto, kipara cha wembe. Unaharibu utukufu wako. Leo tulikuwa tuna mjadala kwenye grupu fulani, watu wengi wanaonyoa vipara wanaharibu utukufu. Na nimekuja kuchunguza pia, kuna mtu ambaye nilikuwa namfahamu kabisa, alikuwa ni tajiri, alikuwa na mabasi, alianza tu kunyoa kipara. Baada ya kunyoa kipara akajikuta biashara zimeyumba, madeni mengi benki, mpaka benki zikauza mali zake, ndoa ikavunjika. Alikuwa ameoa mwanamke mrembo kabisa. Yule mwanamke alivyoona mume wake kaishiwa pesa, yule mwanamke akawa ameondoka. Lakini leo baada ya kutafakari nikagundua ni kile kipara. Sasa chunguza watu ambao ni matajiri sana, ni mamilionea, watu wenye mafanikio sana, watu ambao ndoa zao zinadumu sana, hawanyoi kipara kwa asilimia kubwa. Sizungumzii wote, lakini asilimia kubwa, karibia 70, wengi wana nywele, wengi wana ndevu angalau kidogo. Mwanamme jitahidi sana kuweka ndevu. Mungu alivyoziumba alikuwa na maana yake. Huo ni utukufu wako, hiyo ni heshima yako. Wanaangalia sana vijana wa Kinigeria. Wengi wanasuka dread, wengi wana rasta, hata wanamuziki wakubwa, hata hapa Tanzania jaribu kuangalia wanamuziki ambao wanashika chati za juu sana. Wengi wanakuwa na nywele, rasta, wame dread nini. Sizungumzii dread, lakini nachozungumzia ni kwamba usikate kabisa kipara. Hata kama unabakiza nywele, unakata vizuri saluni, usinyoe kipara. Ukinyoa kipara unaharibu utukufu wako, unaharibu heshima yako. Nywele katika universe ambaye Mungu ndio alikuumba nazo, ndevu katika umri fulani, Mungu alikuwa na maana yake. Na ndio maana ukienda katika nchi za Kiarabu, wengi hawanyoi sana vipara. Hata mwanamke wa Kiarabu haruhusiwi kunyoa kipara. Hata kama ni wewe mwanamke, jaribu kuchunguza hata wanawake wengi. Wengi ambao wanasuka vizuri, wanachana nywele, wanapendeza, ndio wenye mvuto mkubwa. Ndio wanaopendwa na watu wengi. Kwa hiyo chunga sana kichwa chako. Kwa mwanamume, bakiza ndevu kidogo, bakiza nywele. Usipende sana kunyoa kipara kabisa, ni kipara kile cha wembe kinaharibu utukufu wako. Utaharibikiwa mali, utaharibikiwa ndoa, utaharibikiwa familia kwa sababu tu ya kipara. Kipara ukisoma katika Biblia ni ishara ya msiba, maombolezo. Watu walikuwa wakipata misiba ndio wananyoa kipara. Sasa unavonyoa kipara, maanake unaita misiba nyumbani kwako, misiba kwenye biashara zako, misiba kwenye ndoa zako, misiba kila mahali, nuksi, mikosi. Hata viongozi wengi wenye vipara, yaani unakuta mtu ananyoa kipara kabisa. Jaribu kuchunguza, huwa lazima anapitia majanga fulani makubwa makubwa. Mimi leo nimefanya utafiti wangu nikagundua hicho kitu ni kweli kabisa. Chunguza. Kwa hiyo kipara, usipende sana kunyoa kipara kama unahitaji utukufu wa Mungu, unahitaji baraka za Mungu. Kipara ni ishara ya kilio, misiba, maombolezo. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 na tunatuma kokote duniani. Ninatibu uvimbe wa kizazi kwa wanawake, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7 ndani ya wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya kansa ya kizazi hatua ya kwanza, uvimbe wa kizazi, appendix, magonjwa sugu mbalimbali ya kizazi, tezi dume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, itakaa kawaida. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana au mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya presha, mtu aliyepanuka moyo kwa sababu ya presha. Dozi ni miezi 2. Kikubwa mgonjwa huyu awe anaweza kula chakula akashiba. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa wanaume, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho leusi na kinakuwa kinauma kama mchanga hivi. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno.
Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi, magonjwa ya njia za hewa, dozi ya kutumia wiki 1 mpaka wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na vinauma sana, dozi ni ya wiki 2 unapona, tukizidisha sana ni wiki 3 mwisho. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, figo zenye mawe, figo mradi mgonjwa awe anaweza kula chakula, figo zilizofika, figo zenye maji. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Mvuto wa biashara. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa kwako binafsi. Kumbuka unapokosa mvuto wewe, hata kila kitu chako kinakosa mvuto, iwe kazi, iwe biashara, kila kitu, hata katika familia. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Dozi ya wiki 2. Kama alishaondoka inachukua mwezi mmoja kurudi. Na tunazo dawa kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali. Kwa ushauri zaidi unalipia 20,000. Watu ambao wanapenda ushauri tu, unalipia 20,000. Ukishalipia ndio unipigie. Ukishalipia ushauri unipigie, ama unipigie nitakupa utaratibu. Lakini ukihitaji dawa hizo ni lazima nikutumie. Ushauri kwamba hizi nguvu za universe hizi, remedy, mimi wanaita remedy, ni shilingi 20,000. Kama mtu unashindwa kuelewa hapa ninavyofundisha. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini kuwa mawazo unayowaza ni sumaku ya kuvuta vitu kwako. Kwa ukiwaza vizuri utavuta vitu vizuri. Ukiwaza vibaya utavivutia vitu vibaya. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsi ni roho yako, ni akili yako. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.